Ubishi mkubwa sasa hivi mtaani ni wimbo wa Komasava wa Diamond na Disconnect ya Harmonize, na tunataka tusikie kwa sababu mic zote ziko hapa.
Na wewe umelipwa tena, umelipwa, vitu vimebuma sasa, mmelipwa, mmelipwa tena, vitu vishabuma huko.
Utuambie Juma Lokole, wewe kwako nyimbo ambayo tumelipwa na nani Juma? Utuambie ipi kali, Disconnect na
Wewe una akili wewe, swali gani unaniuliza wewe? Niambie ipi kali
nakusikia wewe sasa.
wewe ambayo inavuma dunia nzima sasa hivi, watu wamebeba kama wenda zima mwaga upupu.
Sikiliza sana.
Nyimbo gani?
Watu wanasema Disconnect.
Mimi sijui kwanza, ndio kwanza naisikia kwako. Eh?
Disconnect nasikia Umaya Jiji.
Wapi? Wapi?
Mpaka watu wanaenda kuzindua album.
Hebu naomba ingia YouTube afu ndo utanipa matokeo. Ingia YouTube angalia.
Iko number 1 on trending.
Wewe una akili wewe.
Disconnect iko number 1 on trending.
Wewe umerogwa, umelipwa. Umelipwa ufanye promo au?
Hapana.
Umelipwa ufanye promo.
Watu wanakusikia sasa bwana Nzengo.
Interview itanishinda. Interview itanishinda. Umelipa. Afu nyie mnapoga shilingi ngapi kwanza kupromote watu ajabu ajabu eh? Wimbo mzuri, unaona hakuna matata. Mbona kuja niuliza hakuna matata?
Hiyo si imeshachuja, ishatoka ile muda mrefu.
Wewe una akili wewe mwandishi habari? Una akili wewe? Sasa upo sawa? Ah, umri pia, kazi na umri mkubwa. Sikulaumu sana. Nani? Ndio kiki zenyewe hizi. Anataka huyu sio anataka Zuchu ajibu waende mjini. Sasa Zuchu kaminya.
Yaani unasema kwamba Zuchu hajaalikwa na Harmonize kwenye
Amealikwa, amealikwa na nani? Asubuhi.
amepostia kwa
Uongozi wa Konde Gang umethibitisha hilo.
Tulie taratibu.
Harmonize na Zuchu wanaongea.
Hawaongei na watu kuja kuongea. Unajua
Watu wanasema kuna collab inakuja kati ya Harmonize na Zuchu pia.
niko pale nimekaa pale kichele na watazama. Subutu. Yaani unajua katika vitu ambavyo wamebumu. Mimi kwanza nilikuwa sijui kama kuna mambo sijui ya launch vitu gani. Nilikuwa sijui.
Unajua kama Harmonize anazindua album?
Yupo kwanza.
Yupo Yupo na ameachia wimbo na shemeji yako Marioo kabisa.
Huyu bwana yupo. Marioo ndio maana ambapo Marioo anafeli. Vitu vingine angalie.
Kwa hiyo anafeli kufanya collab na Harmonize.
Sio kila mtu anafeli, sio anashuka. Dunia sasa hivi inamwangalia yeye, wanamtumia tu Marioo. Hebu angalia kuna watu wengine ajabu ajabu, achana nao. Fanya mimi nataka msaada sumu. Pia msanii, shauri yako, utafeli.
Kwa hiyo
Pale ubaki na Alikiba wewe kufanyia nini wewe?
Marioo kufanya kazi na Harmonize anashuka kimuziki.
Akashuka, anashuka. Mkubwa anashuka, ajiangalie mara mbili mbili. Wallahi tena sikusongei chuki, unashuka. Kwa sababu yule kashapoteza sasa hivi. Yule sasa hivi bado kaacha kufungua hapo tu ya mapenzi. Basi mziki tena kushna hivi.
Sasa baada ya huu mwaliko wa Zuchu kuwepo kwenye event.
Wewe hawezi kuwepo, shika adabu yako mwandishi wa habari. Usiniuzi, nitaondoka hapo interview. Una akili wewe?
Sasa hiyo bango la nini zile Juma?
Ile ni kiki tu, huyu anataka watu kama hivi, sio umeniuliza. Mimi kwanza watu dunia ilikuwa haijui kama kuna mambo sio ya nini. Eh? Watu walikuwa hawajui kama kuna mambo sio album, sio vitu gani, watu hawajui. Yaani yeye mpaka Zuchu ni kiki. Utamzungumzia kwenye engo yoyote ile, lakini lazima umzungumzie. Yaani Zuchu kapewa mikoba na baby daddy. Eh? Baby yo. Mikoba ukimzungumzia lazima uniguse mimi, ndio jambo lako liende, ndio walichokifanya sasa.
Ina maana kwamba Harmonize anataka kupush albamu yake kwa Zuchu, kupitia Zuchu.
Mzigo Zuchu mkubwa wewe. Zuchu kashavuka, Zuchu ni mkubwa. Lile zombie sio jini.